Haya ni makosa matano ambayo Wakristo wengi sana wanayafanya kiimani na hawajui kama wamefanya makosa. Sasa leo hii nataka nikupe maarifa uweze kujua ni kweli wewe ni Mkristo, sikatai, una dhehebu lako, sikatai. Kosa la kwanza kabisa ni kuomba pasipo imani. Ndio maana Biblia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8, Biblia inasema, lakini naombe kwa imani pasipo mashaka yoyote, maana mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwapo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhanie ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana, ni mtu wa nia mbili, asiyestahili katika njia zake zote. Sasa angalia vizuri, watu wengi sana wanaomba, wana dua zao, wana maombi mpaka wamejiwekea ratiba ya maombi, lakini wale watu ukiwaangalia, ukiwapima kwa upepo, ni watu tu ambao ni kama mawimbi tu yanachukuliwa na upepo kwa namna yoyote ile. Kwa sababu gani? Ni watu wanaomba kulingana na upungufu wa imani walionayo. Wanaomba Mungu awaponye magonjwa, lakini hawana uhakika kama Mungu atawaponya bila madawa. Watu wengi leo hii wanaomba, lakini imani zao ni haba sana. Sasa hili ni kosa. Ndio maana mtu yeyote ambaye anaweza kuomba aamini moyoni mwake, asitie shaka, ana uwezo wa kuamlisha hata mlima na kuambia ng'oka, kajitose baharini, na mlima utaondoka. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nilimwona mjomba wangu. Mjomba wangu alikuwa ni mtu na dini yake, alikuwa ni mzee wa kanisa kwenye dini fulani. Sasa kipindi hicho mjomba wangu akawa amelala usiku, yuko pale na sisi tulikuwa tumelala kwa pembeni kidogo. Sasa ile usiku tukiwa tumelala, mjomba akawa amemuona mtu kabisa ni mchawi, akawa amekuja. Yeah, it's not a dream, haikuwa njozi, lakini ilikuwa kama ni live, yani mtu anakuja. Sasa mjomba alipoamka akawa amemuona yule mtu pale, kwa hiyo akaanza kumkemea, akamwambia ushindwe katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Yule mtu akasogea tena hatua nyingine kama anamsogelea mjomba. Mjomba akasema tena ushindwe katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yule mtu akasogea tena, mjomba akasema ushindwe, shenzi, pumbavu. Matusi akawa mengi sana. Kwa sababu gani? Mjomba amehama kwenye imani, amehama kwenye ulimwengu wa maombi, anataka aanzishe vita kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani anaanza matusi baada ya kukomandi kwa jina la Yesu. Yaani haamini kama ile jina la Yesu linaweza kumpush yule mtu arudi nyuma. Kwa hiyo yeye anaamini akitukana kile kitu kinaweza kuona sasa hapa amekasirika. Kwa hiyo kwa namna yote ile aliwaza vile inaweza kumsaidia kumfukuza yule mtu. Sasa watu wengi wako wa namna hiyo ambao wanaweza kuomba lakini imani yao ni haba sana. Kosa la pili ambalo Wakristo wengi sana wanafanya ni kukata tamaa wakati wa majaribu. Unajua hakuna mtu yeyote ambaye hawezi kujaribiwa. Ndio maana hata Kristo akasema mjipe moyo duniani mnao dhiki, mimi niliushinda ulimwengu. Maana yake na yeye mwenyewe alipita kwenye majaribu fulani. Sasa kuna namna ambavyo Mungu anaweza akaruhusu akaliachilia hilo lije kwako. Ni kiwango tu ambacho kinatakiwa imani yako ithibitike. Sasa kwenye kile kiwango ndio watu wengi sana huwa wanakata tamaa. Unakuta mtu anasema sitaenda tena kanisani. Unakuta mtu amekata tamaa anasema nimetoa sadaka sana, yani sitatoa tena sadaka, hakika nimeshaomba sana, nimejitoa kwa Mungu sana, sasa mimi basi. Sasa hiyo ndugu yangu, hamkomoi Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 2 na wa 4, Yakobo anasema ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu, pasipo kupungukiwa na neno lolote. Watu wengi sana kwenye kiwango cha kujaribiwa huwa wanarudi nyuma. Unaweza ukakutana na kitu fulani ambacho kweli kabisa kinaumiza, kinakwaza, kinaweza kukuhuzunisha, lakini huo wakati ndio unaleta ukamilifu wa kumjua Kristo, ndio unaleta ukamilifu wa wewe na ukomavu wa kumjua Mungu zaidi. Hakuna jambo lolote ambalo mtu mkomavu anayemjua Mungu, kwa sababu Mungu akikupitisha kwenye mabaya bado ni Mungu, akikujibu hajakujibu bado ni Mungu, akikupitisha kwenye magonjwa bado ni Mungu. Kwa hiyo haina sababu ya kukata tamaa kumtafuta Mungu. Mithali 24 mstari wa 10, Mithali anatuambia kwamba ukizimia wakati wa taabu yako, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo kuna watu wanazimia katikati ya majaribu, wale nguvu yao ni chache sana. Kwa hiyo walimjua Mungu kwa kidogo sana, Lakini watu wa kumjua Mungu kina Stefano wanapondwa mawe, wanapigwa mawe, lakini bado wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Stefano mpaka anakata roho, anatazama hivi, anaona mbingu zimefunguka. Huo ndio ukomavu ambao mtu hazimii wakati wa taabu. Kosa la tatu ni kutangatanga kiimani. Kuna watu sio watulivu. Yaani ni watu ambao kumtafuta Mungu kwenye Ukristo hawana misingi, hawana msimamo. Wenyewe wakisikia hapa kuna hili, mtu kafufuliwa hapa, wanakimbilia pale. Wakisikia kwamba kuna chumvi inatolewa bure, wanakimbilia pale. Hawajui kwamba chumvi hata dukani pia zinauzwa kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo unakuta watu wanakosa na kupoteza msimamo. Waefeso 4:14 Biblia inasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Sasa kuna watu ukiwauliza baba yao wa kiroho ni nani, hawana. Unaabudu wapi, hawajulikani. Hawa watu hata ikifika kipindi anataka kutoa sadaka, yani anabakia yuko in dilemma, hajui kwamba leo hii zaka nipeleke kwa nani au iende kwa nani, hajui. Sasa mtu kama huyu tunasema kweli ni Mkristo, lakini mwenye makosa. Lazima iwepo madhabahu moja inayokutambulisha, inayokufahamu. Wako Wakristo wa hivyo ambao leo hii hata imetokea ghafla amekufa, haijulikani ni mchungaji gani anakuja kumzikisha. Imetokea leo ana changamoto, haijulikani ni wa wapi. Sasa lazima Mkristo yeyote yule ajue kwamba namna gani atajisimamia. Ndio maana Yesu akatoa mfano mmoja kwenye nyakati za mwisho akasema, walio milimani wasishuke na aliye juu ya dari asishuke chini kuchukua vitu vyake. Sasa alikuwa anatuonyesha ukakamavu wa kutulia mahali fulani ili ile neema ya Bwana au Yesu atakaporudi kwa mara nyingine kunyakua wateule, sasa akukute mahali fulani umestick. Leo hii ukiona tu mtu mmoja akasimama pale anaongea hivi, huyu kanibariki sana, huyu kesho naenda kwake, huyu hivi na hivi. Sasa zile elimu nyingi zinakuwa ni upepo ambao utakupoteza kwenye mwelekeo. Walimu wengi, sikatai kwamba usiangalie walimu wengi, walimu angalia, ila kuwa na walimu wengi lazima tu kuna changamoto itatokea kwako kwenye Ukristo wako, kwa sababu we have our doctrines, tuko na maarifa tofauti tofauti. Utakutana na mtumishi mwingine anakuambia ndoto ni maisha halisi, mwingine anakuambia ndoto ni upuuzi, anakuambia ndoto wanatakiwa wote wazee. Sasa unashangaa, unakuta hata katoto kadogo kanaota, ila yeye anaandiko kabisa kwenye Yoeli ambayo linasema wataota, wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo ameshikilia pale. Kosa la nne ni kumpa Mungu nafasi ya pili. Unajua watu wengi sana Mungu hawampi nafasi ya kwanza. Mungu waga ni wa pili. Kwenye kutafuta pesa Mungu ni wa pili. Kwenye mambo yao, mikakati yao, Mungu ni wa pili. Unakuta mambo yakimshinda kabisa mtu ndo anarudi kwa Mungu. Na ukumbuke Mungu alishajitambulisha, hakuficha, akasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa wewe Mungu unajua kabisa amesema mimi ni Mungu mwenye wivu, alafu wewe unampa second chance. Wewe bwana. Mathayo 6:33, Mathayo anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Sasa watu wanataka kuzidishiwa, lakini haki na ufalme wa Mungu hawataki. Lazima kwanza umpe Mungu nafasi ya kwanza. Kabla hujaenda kazini, amka kwanza, anza kuomba. Kabla hujashika simu yako kukagua kina nani wamekutafuta usiku, mshukuru Mungu kwanza kwa kukuamsha na kukupa macho ya kuweza kutazama hizo meseji zako. Hiyo itakusaidia sana. Kosa la tano na la mwisho, tena kubwa sana, hii tunasema ni kubwa kuliko, kuwadharau watumishi wa Mungu, kuwazoea watumishi wa Mungu. Unajua watu wengi sana hawakutani na matokeo ambayo Mungu anataka waonyeshe, majibu ambayo Mungu anataka wapatie, kwa sababu ya mazoea kwa watumishi wa Mungu. Kitu ambacho ukijui, hakuna chini ya jua mkamilifu, isipokuwa ukishajua mtu amepewa nafasi na Mungu kuitwa mtumishi wake. Ni kama mtu anayeamua kwenda kufanya kazi fulani, na huyu naye pia kazi yake ni mtumishi wa Mungu, mheshimu. It doesn't matter ana elimu, hana elimu, ni mdogo, ni mkubwa, ni mzee, mheshimu sana. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 16, anasema yeye awasikiaye ninyi amenisikia mimi. Maana yake huwezi ukamsikia Mungu kama huwezi kumsikia mtumishi wake. Kuna majira mengine mtumishi wa Mungu ana majawabu kabisa ya maisha yako. Anaweza kukuambia kwamba njia hii ni sawa na hii sio sawa, kwa sababu ya experience tu ya rohoni.
Na wewe kwa sababu unajua wewe ndio una elimu kuliko yeye, una pesa kuliko yeye, kwa hiyo unaanza kumzoea na kumdharau. Hiyo ndilo kosa kubwa ambalo watu wengi wanalo. Ndio maana watu wengi wanasali kwenye makanisa, wako muda mrefu sana, wako hapo muda mrefu. Ukiuliza ni wa muda gani, ana miaka 10, lakini maendeleo yake, mafanikio yake ni madogo sana. Watu wanaweza wakaja leo, wakafika leo, wakabarikiwa, wakamuona Mungu kwa ukubwa sana, lakini wewe uko tu na tumbo lako, kitumbo kama papai. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Mbasha. God bless you. Amen.